Ni kweli Lizer ndo alikukutanisha wewe na Diamond for the first time? Alipita hapa mwaka jana nakumbuka. Alisema bwana S2kizzy, na kulikuwa na hizo story za kwamba labda pengine Lizer na S2kizzy kama vile hawakai sehemu moja hivi, akasema yule bwana mdogo wangu na mimi ndo nilimkutanisha na Diamond kwa sababu yeye alikuwa producer mkuu. So mtu yeyote yule ambaye anatengeneza ngoma ili kumfikia Simba, yeye lazima ipitishe na aruhusu.
At first me, I was working with Rich Mavoko. Rich Mavoko ndo alinipeleka Wasafi, I think. Yeah. Wasafi headquarter kati ipo Sinza. And by that time Lizer alikuwa ndo producer wa Wasafi. So kufika pale ilibidi nikutane na producer wa Wasafi before sijakutana na msanii. So yeah, nikakutana na Lizer. Lizer akanipa ratiba za Diamond. Nikakutana na Diamond tukaanza kufanya kazi.
Ni yeye alikutanisha naye.
Point ipo hivi. Nilikuwa nafanya kazi na Mavoko. Mavoko akanipeleka Wasafi. Wasafi kulikuwa na producer. Ili Wasafi wana utaratibu like ukitaka kufika pale kama ni producer inabidi ukutane na producer kwanza. Na producer wa Wasafi alikuwa ni Lizer. So I have to go kwa Lizer kwanza kwa sababu sikutakiwa kukutana na Diamond direct. Kwa hiyo nikamwachia beat Lizer ili amsikilizishe Diamond. Baadaye kuna siku nikaenda nikakutana na, nadhani tukakutana na Diamond. Nilienda nikamsubiri then nikakutana na Diamond.
Okay.